Angel mama, sogea. Kesi yako. Nilisoma ulituma message mara nyingi, umejitambulisha, unasema unataka bajaji na unataka kuendesha wewe mwenyewe bajaji ufanye biashara.
Ndio baba.
Nipe maelezo niridhike. Ni kitu gani? Kwa nini uliniandikia?
Baba, mimi nimejifunza kuendesha bajaji, ni kazi ambayo naipenda. Na wakati nimejua kuendesha bajaji, nilijaribu kuendesha nikaona vijana wale wako kule wakati mwingine hawana heshima fulani, nikatamani nipate ya kwangu niwe.
Kwa hiyo unajua kuendesha bajaji kabisa?
Ndio baba. Ndio baba.
Uogopi kupakia abiria watakukaba njiani?
Hapana baba, siwezi kufanya usiku baba, kwa sababu mimi ni mwanamke, nitafanya muda ambao ni salama.
Ndio. Okay.
Ndio baba.
Eleza, ulikuwa unaongea.
Ndio baba, nikawa yule aliyenifundisha aliniahidi kupata mtu ambaye atanipa bajaji, lakini badala yake nikienda kuomba wanaona mimi ni wa thamani, sistahili kuendesha na stahili ninunue ya kwangu nipe wao waendeshe.
Nimekukatiza.
Sasa ni kwenye changamoto hizo, kila nienda kumwomba na niambia hapana, wewe ustahili kuendesha na hawa vijana, unastahili ununue ya kwako pe waendeshe. Baba, ndio nikawa nimekosa hiyo fursa.
Lakini wewe uko mrembo, unaonekana uko vizuri eh? Sasa kwa nini unataka usaidiwe? Kwa nini maisha ni yakoje mpaka unataka msaada?
Baba, kwa changamoto za maisha nilizipata mimi, nilikuwa mwanangurumo zamani. Niliingiaga
Unaposema zamani unamaanisha nini?
2014,
Maana sasa hivi naandikiwa na ngurumo wa zamani wengi.
ni zamani yangu baba.
Wananiandikia, wananiambia, oh, na mimi ni binti yako, mimi ni mtu wako wa nani kanisani. Au sio hivyo unavyofikiri. Nani? Mtu wako wa kanisani, naomba unisapoti japokuwa sijagi kanisani. Sasa hujagi kanisani na unataka hela yangu ya kanisani na okay. Tuendelee. Endelea binti yangu kuongea.
Asante baba. Nilipita kwenye changamoto za maisha kweli baba, ulikuwa umenivusha, ila nilipata vikwazo fulani nikawa nimetoka kwenye huduma.
Vikwazo vinavyotana nini? Nilikukwaza? Nilikukwaza?
Hapana baba, hapana baba.
Nini? Nini ilitokea?
Kuna jambo tu lilitokea baba kwenye kukopeshana hela, nikampa mtu hela, ndio baba.
Na nini?
Nikawa nimekwazika kwa sababu hakunilipa, ila sitaki kumtaja sababu nimeshasamehe baba, ndio nikapata.
Ni sawa, sawa kabisa.
Ndio baba, nikawa nilipita kwenye changamoto nyingi sana. Mimi nilikuwa umeshanivusha mbali sana baba, lakini kile kikwazo kilinivunja moyo, nikarudi nyuma na biashara zote zikawa zimeharibika.
Kwa nini unalia?
Nafurahi baba, maana umenikumbuka.
Kwanza nimekusamehe kwa yapita.
Asante baba yangu.
Na kusupport bajaji pili ijayo itakuwa hapa kanisani.
Asante baba. Asante baba yangu.
Kwa hiyo nitakukabidhi Jumapili ijayo hapa ibadani. Hapa Jaffa hapa kwa wiki hii.
Asante baba. Asante baba yangu.
Kesho itanunuliwa isaji kabisa ili Jumapili ikija ukabidhiwe na karatasi zote kwa pamoja.
Asante baba. Nashukuru sana baba yangu.
Nimetatua swali lako.
Baba.
Unaweza kurudi kwenye kiti.
Asante baba.
Uendelee kumpenda Mungu. Yes. Yes, endelee kumpenda Mungu. Unaweza kurudi kiti. Naona anakulia, hataki kuamka. Angel Tarimo yuko wapi? Angel Tarimo Jumapili iliyopita nilimuita mbele yenu, alikuwa ameniandikia ujumbe. Unajua namba ile ya kuinua mikono watu wengi wanaandika kuomba mahitaji, lakini ni kitu kimoja nilichojifunza kwenye ile namba, ni sawa na wanadamu wote wanapoomba kwa Mungu. Huwezi kujua jibu gani, nani anajibiwa saa ngapi. Si ni kweli eh? Wote dunia nzima tunaomba, lakini ghafla unastukia huyu anakuambia amepata gari, Huyu biashara yake leo ndo imefanikiwa, kapata sijui mtu mfadhili sijui nini, mambo yanaanza kuwa namna hiyo. Na kwenye ile namba mahitaji ni mengi, lakini Mungu anaweza kuniambia huyu hapa basi. Kwa hiyo hilo likapita kwanza, akasema huyu na huyu na huyu, nalo likapita. Kwa hiyo katika mahitaji mengi, Jumapili iliyopita niliwaambia nilimsimamisha Angel Tarimo, alikuwa ameomba mtaji wa yani bajaji ili aweze kufanya biashara, aweze kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nikamhoji hapa mbele yenu na nikaridhia kwamba kwa niaba ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu natoa na mruzuku bajaji, na mruzuku bajaji. Manake alisema atakuwa anaendesha yeye mwenyewe, manake aliandika hivyo, anajituma. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yake binafsi, lakini alipojieleza nikaridhika. Kwa hiyo nimemruzuku bajaji na nataka nimkabidhi sasa hivi. Mnaonaje tumkabidhi sasa hivi? Hebu ilete ile bajaji. Simama, simama, simama. Nyie wengine kaeni, namwambia huyu Angel asimame, maana alikuwa amepiga magoti. Kwa hiyo tunangojea ile gari ije ya ambayo imebeba ile bajaji, maana ni mpya tu, iko juu ya lori yangu ile. Bajaji ndio hiyo inaletwa jamani, eh? Ehe. Angel, umeona bajaji inakuja ile. Maombi yako yamejibiwa. Eh? Kwa hiyo bajaji ilipatikana ya rangi hiyo. Kama hupendi hiyo rangi, wewe utabadilisha rangi mwenyewe, maana hiyo ni luxury life. Sasa utafanya luxury life unavyotaka. Cha msingi umepata chombo. Maana mwingine anakuandikia kabisa, naomba ununulie bajaji nyeusi yenye matairi ya namna fulani. Sasa wewe unataka luxury? Luxury inatafutwa. Huyu sasa nimemruzuku aweze kuweza kufanya kazi. Hapo tayari ameongeza mzunguko wa fedha, hata sadaka ataweza kutoa. Kwa hiyo sawa, hapo hapo inatosha. Bajaji ndio hiyo, na kwa sababu nilimhoji wiki iliyopita, nilipata nafasi ya kutuma watu wangu Engineer Goodluck na wengine walishughulikia vizuri sana. Kwa hiyo ina vibali vyote. Ina vibali vyote vimekamilika. Kwa sababu wiki nzima ilitumika kufanya mambo yote. Naona kadi imeandikwa kabisa jina lako, Angela John Tarimo. Imeandikwa. Kuna karatasi zingine za mambo mengi mengi, gharama ya bajaji, na mambo mengine mengine, na jinsi ilivyoagizwa nchini mpaka kwenye duka. Ndo kafaili kake akaka na makaratasi matatu sijui na risiti. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kumkabidhi Angel shilingi 500,000 kwa ajili ya kuanzia mafuta pamoja na hizi kadi na kila kitu. Mungu akubariki, akuongeze, akupe wepesi kwenye shughuli zako, fedha zimiminike zikufuate kupitia chombo hicho.
Asante sana baba, nashukuru sana baba yangu.
Amen.
Asante baba.
Una cha kuongea? Ufunguo huu hapa. Sorry, nishasahau, nimeletewa na askofu msaidizi. Ufunguo huu hapa. Kumbe ndio funguo za bajaji zinakuwa hivi. Ndio huu hapa. Yes.
Asante baba yangu. Asante sana baba, nashukuru. Nashindwa jinsi ya kushukuru baba kwa kweli, kwa sababu umenitoa kwenye umaskini baba yangu, niweze kufanya vizuri zaidi
Ndio. Kweli. Yes.
kulingana na vile nilivyotarajia kufanya vizuri zaidi baba. Hakika nitafanya vizuri, na ninamwomba Mungu wako anisaidie baba, na pia barabarani anisaidie, nitaendesha mwenyewe.
Ukishindwa unatafuta na mtu wa kuendesha, sio mbaya, mradi utaweza.
Sawa baba, nashukuru.
Usimchaga wewe.
Nashukuru baba.
Biashara hutaishindwa hii.
Asante baba.
Wachaga hawana kawaida ya kushindwa biashara hii.
Kweli baba. Baba, ninaomba ombi baba.
Ndio.
Nina watoto wangu wawili, nimekuja nao babangu.
Ehe. Eh.
Naomba watamkie neno kwa sababu kama huyu wa kike.
Wako wapi? Simama basi. Unaumiza magoti Angel. Okay. Ninyi hawa wamegubikwa na mambo mengi sana. Vitu vingi vinawakimbiza kimbiza na kuwapoteza, wanapotelea gizani. Naona wanakimbia wakikimbilia giza nene kabisa ambalo mbele kuna shimo baya. Kwa hiyo natamka kuwakomboa kutoka hapo, kutoka tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo na watamkia kukombolewa kutoka hapo.
Amina baba.
Waanze hatua mpya kuanzia sasa.
Asante baba.
Nimewafungua, imekuwa kwenu.
Amina baba. Asante baba, tunashukuru.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Basi bajaji yako inaweza ile lori ile inaweza kurudi kule. Inaweza kurudi taratibu tu hiyo ikienda. Alafu si kule inaweza kushushwa. Ishushwe kule, mwachie hapa hapa mali yake aondoke nayo baada ya ibada.